Utakubaliana na mimi kwamba kusoma na kupata degree ni kazi moja, lakini kuibadilisha degree kuwa pesa ni kazi tofauti kabisa. Wewe mwenyewe utakuwa shahidi. Najua unawafahamu watu wengi ambao wameenda chuo, wamesoma, wana degree zao, lakini wapo nyumbani wanakiendelea kutafuta kazi. Tena wengine wamesomeshwa kwa machungu kabisa na wazazi, kwa kuuza mifugo, kwa kuuza ng'ombe, kwa kuuza mashamba, wakapata degree zao, lakini wako nazo nyumbani na wanaendelea kupambana na maisha, kwa sababu ni ukweli mchungu ambao lazima kijana yeyote wa Kitanzania aufahamu na ajipange kupambana nao, kwamba getting a degree is one thing, but converting it into money is a very different matter. Sasa na kutengenezea video hii kwa sababu nimekuwa nikikutana na maswali mengi sana, especially kutoka kwa vijana kuhusiana na nawezaje kutumia maarifa yangu kuingiza kipato, ama nawezaje kubadilisha ujuzi wangu kuweza kuingiza kipato. Sasa leo nakupa kisa kimoja ambacho kimetokea mitaa ya X, kwenye mtandao wa X, ambao na mjadala umeibuka mkubwa sana ambao unatokana na tweet moja ya jamaa ambaye amesoma, ana degree, lakini maisha yamempiga na amekata tamaa. Na mimi nitakusomea jamaa alivyoandika kama ifuatavyo: nimemaliza chuo mwaka 2015 pale Mzumbe. Kiukweli najuta, mpaka leo niko kitaa napigika. Kiangalia vyeti vyangu naviona kama tishu. Wenzangu niliomaliza nao O level wana maisha yao sana. 28 years, huna dira yoyote ya maisha, huna kazi, huna connection za kazi. Najuta. Sasa hii ni tweet ambayo imeandikwa na bwana mmoja anajiita Caleb 25 pale X, na imeibua mjadala mkubwa sana wa mindset. Watu wamejaribu wengine kumpa moyo, wengine kumweleza namna ambavyo mindset yake ndio inamwathiri. Lakini tuende mbele turudi nyuma, haya mambo inabidi tuende kwenye root cause na kuweza kujua tumefikaje hapa na nini hasa mzizi wa hili jambo na tunawezaje kutoka hapa. Sasa kwenye video hii nitashare na wewe tips ambazo zitakusaidia kama ni mwanafunzi ambaye uko chuo, ni graduate ambaye umetoka, uko mtaani, ama ni mfanyakazi unaendelea kujifunza ili kuweza kuongeza kipato chako. Kuna vitu ambavyo nitashare na wewe ambavyo vitakufungua maarifa na kuweza kukupa peo zaidi katika namna pengine ya kipekee ya kuweza kuyatizama maisha, na especially tunapokuwa tunatafuta hizi elimu. Mimi huwa naamini kwamba huhitaji kuwa msomi kuweza kutengeneza pesa. Yaani huhitaji kuwa umebobea madude mengi, una madigrii mengi ili uweze kuingiza kipato. In fact, wewe utakuwa mwenyewe shahidi, kuna watu wangapi ambao unawafahamu wana kipato kizuri tu, maisha yanaendelea vizuri tu na hawatumii digrii ambazo wamesomea. Wangapi unawafahamu? Ni kweli wako watu wengi ambao tunaweza kusema pengine tuliweza kusoma degree, tukaja kwenye maisha tukaanza kuzitumia, pata ajira hapa na pale na maisha yakaendelea, lakini sio kila mtu anabahatika kupita kwenye hii njia, na wengi wao ambao wanaweza kutengeneza maisha kutoka chuo wanaweza kujibadilisha, kutumia talanta, kutumia ujuzi wa ziada, uzoefu na vitu vingi kuweza kutengeneza kile ambacho kinakuja kama baraka za Mwenyezi Mungu kwenye maisha yao. Kwa hiyo mimi wanasema huhitaji vyeti ili kuwa mtaalamu, unahitaji kiwango cha chini sana cha ujuzi kuweza kutatua tatizo. Narudia tena, huhitaji vyeti ama maelimu makubwa ili uweze kuwa mtaalamu wa eneo fulani. Unachohitaji ni kiwango cha chini cha ujuzi ambacho kitakusaidia wewe kuweza kutatua tatizo fulani. Maana yake ni nini? Badala ya kusumbuka kutafuta pesa, lipa ada, sijui nenda kasome wapi, ongeza tena, ongeza. Ni kweli ni njia ambayo jamii yetu inatuaminisha kwamba ni njia sahihi na wako wengi wamepita na kufanikiwa, lakini haimaanishi wote watafanikiwa kwa njia hiyo, na ukweli tunaona mambo ni magumu kwa walio wengi. Lakini ziko njia zingine ambazo unaweza kujua namna bora ya kuweza kuzalisha thamani. Mwaka 2020 nilibahatika kujifunza somo moja kubwa sana maishani mwangu ambalo pengine ndio liliweza kuwa ni msaada mkubwa kwangu mimi binafsi, kwa sababu mimi nimesoma lakini nafanya vitu ambavyo kwa ajili ya umma, kwa maana ya kufundisha vijana chuoni, that's one thing. Lakini unapokutana mimi katika maeneo kama haya, natumia maarifa yangu mengine kabisa kwa ajili ya kuwaelimisha vijana kuweza kutumia vipawa, kutumia vipaji, kutumia talanta ambazo Mwenyezi Mungu amewajalia kuweza kutengeneza maisha. Kama mimi ambavyo nina elimu yangu ambayo naifanyia kazi sehemu nyingine, lakini natumia talanta zangu, natumia zawadi zangu, natumia ujuzi wangu wa ziada ambao nimejiongezea ili kuweza kushare na wewe, kushare na rafiki na kuweza kusaidizana kuweza kubadilisha maisha na kuweza kuifanya dunia kuwa sehemu bora zaidi ya kuishi. Kwa hiyo nikiwa Kenya hiyo mwaka 2020 niliweza kujifunza vitu ambavyo naamini mpaka sasa ni miongoni mwa vitu ambavyo vimechangia sana mimi kuweza kuwa hapa nilipo, kutengeneza brandi, lakini pia kuweza kuwashika vijana wengi ambao kwa namna moja ama nyingine nimekuwa na mchango kwenye maisha yao, especially katika kuangalia nini wanaweza kufanya na kuanza kuchukua hatua kuweza kubadilisha maisha. Moja ya ukweli mchungu ambao watu hawapendi kusikia ni ukweli kwamba kadri unavyozidi kupata elimu ndivyo kichwa kinazidi kukuuma kuweza kujua ni kwa namna gani utaweza kubadilisha hiyo elimu kuwa pesa, utaweza kubadilisha hizo degree kuwa pesa, utaweza kubadilisha hizo vyeti kuwa pesa. Hiyo ni moja ya changamoto kubwa ambayo kila mtu anayepata elimu anakumbana nayo bila kujali yuko katika hatua gani. Kwa bahati mbaya sana, watu wengi wanafeli kuweza kukonvati degree kwenda kuwa pesa, na hapa ndipo disaster inatokea. Hata wakati huo najitafuta hiyo 2020 nikiwa Kenya, nakumbuka kuna mtu alitaka kujinyonga kwa sababu ya kumaliza chuo, akarudi nyumbani akashindwa kumsaidia mzazi wake na yeye mwenyewe hajiwezi. Yule kijana alitrend sana X pale. Kipindi hicho nilikuwa bado sijaanza sana kuingia mtandaoni, lakini ni moja ya watu ambao walinigusa sana na kuweza kuamua kuanza kugusa maisha ya vijana, especially katika kuwaonyesha njia ambazo wanaweza kutumia vitu vya ziada zaidi kuliko kufokasi na vyeti ambavyo pengine wamesomea vitu ambavyo hawaviwezi ama wamesomea vitu ambavyo hawavipendi, na kuna vitu ambavyo wako navyo, kuna baraka ambazo wako nazo, kuna gift ambazo Mwenyezi Mungu amewapatia ziko mikononi mwao, lakini hawazioni na wanazidi kupoteza muda. So badala ya kurudisha mpira kwa kipa, leo naenda kushare na wewe aina mbili za elimu ambazo tuko nazo. Moja ndio ambayo tumepewa na jamii tangu maendeleo ya viwanda na tangu dunia imeumbwa imekuwepo, na nyingine ambayo nitashare na wewe ambayo ukiisikia na kuichukulia hatua, basi kuanzia kesho utaona mabadiliko katika maisha yako na itakusaidia sana. Tuanze na elimu ya kwanza ambayo tumepewa na dunia. Huu ni mfumo wa elimu ambao unakuhitaji kwenda shule kupata vyeti alafu uende sokoni. Shule, vyeti, sokoni. Huu ni mfumo ambao umekuwepo tangu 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 na tangu. Watoto wetu wanavyozaliwa wanaenda shule kindergarten, darasa la kwanza mpaka la saba, form 1, form 4, form 6, chuo anapata degree alafu anaenda kutafuta kazi. Chuoni kuna masomo mengi. O level tu kuna masomo mengi. Tunakumbuka kipindi sasa hivi sijui wanasoma mangapi. Kipindi chetu unakuta mtu anasoma masomo machache, labda anayo 7, kuna watu wana 9, wengine wana zaidi. Unatoka hapo unaenda A level na masomo matatu, bado una GS, bado una divinity sijui. Mambo mengi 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 mengi. Unaenda chuo napo bado kama una specialize, lakini bado mzigo ni mzito. Huu mfumo ni miongoni mwa mifumo ambayo ili uweze kufanikiwa ni lazima ushtuke mapema. Wakati unasoma unakuwa unajiposition sokoni taratibu taratibu, ili usije ukamaliza kutoka chuoni ama kumaliza kutoka kwenye elimu yako hiyo na vyeti vyako ukaanza kutafuta kazi. Hiyo ni njia ngumu sana kuipita. Kwa hiyo jambo la muhimu katika mfumo huu ni kuanza kujiandaa mapema. Kwa hiyo utaona katika mfumo huu wa elimu ambao jamii imetupatia, unamaliza na vyeti vyako vizuri kabisa. Wako watu wetu wana GPA kali, GPA zimenyoka, lakini hamna ajira. Na swali la msingi ambalo inabidi tulijibu hapa ni je, kama una elimu na hiyo elimu Haiwezi kukusaidia wewe mwenyewe kuweza kutatua changamoto fulani fulani ili uweze kuingiza kipato, je, nini hasa maana ya kile ambacho umekiacquire kwenye hiyo elimu yako? Sababu binafsi huwa naamini elimu ama maarifa ni uwezo wa kujifunza kitu, kukitumia wewe mwenyewe maishani mwako na kukitumia kwenye maisha ya watu wengine, especially katika kusaidia watu kutatua changamoto. Kwa hiyo kama umepata elimu na huwezi kuitumia kwenda kubadilisha ama kwenda kutatua changamoto, nini hasa maana yake? Na hilo ndio swali gumu ambalo pengine tunaweza kuwa na debate za muda mrefu. Ndio maana ni muhimu sana kwa kijana yote ambaye yuko chuo kuhakikisha kila anachojifunza ajiulize, je, hiki nitaendaje kukiapply sokoni? Unajifunza communication, jiulize nitaendaje kutumia mawasiliano kuweza kubadilisha maisha yangu na maisha ya watu wengine. Najifunza sijui mambo ya political science, sijui mambo ya historia, sijui mambo ya hesabu, jiulize hii inanisaidiaje mimi kama mimi na itanisaidiaje kuweza kutatua matatizo ya watu wengine, na nitawezaje kuingiza kipato kwa kuzalisha thamani, kwa sababu mwisho wa siku tunatengeneza maisha kwa kuzalisha thamani duniani. Dunia itakupa zawadi wewe ya kipato, fedha kwa wewe kuzalisha. Sasa kama una maarifa ambayo huwezi kuyatumia kuweza kuzalisha thamani duniani, ni ya kazi gani? Na hilo ndio swali la msingi. Lakini huu ndio mfumo wa elimu ambao umekuwepo tangu na tangu, tunautumia kila siku, na sisi ambao tupo kwenye huu mfumo tumesoma kwenye huu mfumo, tumefanikiwa kwenye huu mfumo, na tunaendelea kufundisha vijana kwa kujibadilisha kundani, badala ya kuenda tu hivi hivi tukiwapeleka vijana. Mimi binafsi huwa naamini katika kozi yoyote ile ambayo napewa kwenda kuifundisha, huwa kwanza najiuliza kozi hii itamsaidiaje huyu kijana kuweza kubadilisha maisha yake. Kwa mfano, moja kozi ambayo huwa nafundisha sana ni social media communication, na one of the approaches ambazo wanatumia ni kuhakikisha mtu anaweza kutumia social media kuweza kuuza ujuzi, kuuza biashara yake, kufanya vitu vya maana, na hilo ndio jambo la msingi kuliko kitu kingine chochote kile. Kwa hiyo ewe unanitazama hapa, jiulize, elimu yako uliyokuwa nayo ama elimu yako unaitafuta ama elimu yako uliyoipata unaitumiaje kubadilisha maisha yako? Inakusaidiaje kubadilisha maisha yako? Inakusaidiaje kuweza kuzalisha thamani ambayo unaweza kupeleka duniani na watu wakakulipa? Hilo ndio swali ambalo mimi nakuuliza kwa sasa. Sasa tukiachana na hii aina ya elimu ambayo ni almost 97% tumepita katika mfumo huo, wachache sana wanabahatika kusoma nyumbani, homeschooling na vitu kama hivyo, lakini nao bado wanafanya hiyo hiyo mitihani, lakini angalau kunakuwa kuna utofauti. Sasa nakupa aina ya pili ya elimu. Ya kwanza ukumbuke ilikuwa ni shule, vyeti, nenda sokoni. Sasa aina ya pili ya elimu yenyewe ni nenda sokoni, angalia tatizo, nenda katafute ujuzi kwa kutatua hilo tatizo. Go to market, find a problem, learn a skill, solve the problem. Kwa hiyo simple, nenda sokoni, kaangalie watu wana tatizo gani linalowasumbua, nini kinawanyima watu raha. Nenda YouTube, nenda Udemy, nenda Coursera, tafuta wataalamu unaowafahamu, nenda kachukue kozi, ujifunze kaskili, ujifunze ujuzi wa kutatua hako katatizo. Sijui kama naeleweka hapa. Go to market, find a problem. Ukishapata ukasema hii problem sasa mimi ndio nitapambana nayo, nenda tafuta ujuzi utakaokusaidia wewe kutatua. Sasa kwa mfano, umegundua watu wengi hawana logo ama logo zao ni mbaya ama hawajui kutumia logo. Hiyo ndio kitu ambacho umeona unaweza kutoa value sokoni. Sasa unahitaji degree kuweza kutengeneza logo. Ndio maana nasema unahitaji kaujuzi kadogo tu kuweza kutatua hiyo changamoto ambayo wewe umeiona sokoni. Na huu ndio mfumo ambao mtu yeyote ambaye anataka kufanikiwa lazima aupitie, bila kujali upo kwenye mainstream education, kwenye mfumo ambao kila mtu kapitia, ama ndio upo huko. Kwa hiyo kwa watu ambao tumeshapita katika mfumo wa elimu ambao tumesoma alafu ndio kuja sokoni, hii njia ya pili bado iko wazi, kwa sababu haikuchukui muda. Anytime kujifunza ujuzi ni swala la mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu, umeiva, maisha yanaendelea. Shida watu ni wavivu. Ukishakuwa na degree sasa unajiona umefika, ukishakuwa na degree unaona yani wewe ndio kila kitu. Ukishakuwa na degree yani kama unamuonaga Ndutu mmoja akiwa anafanya content zake kidogo tu bana, mimi na degree bana, usiniambie sijui wewe unamdharau mkuu wa chuo.
Kwa hiyo kuna kasumba nyingi ambazo wasomi tunaweza kuwa nazo kwenye maisha, kwa sababu having a degree kama haikusaidii kutatua changamoto, angalia katika mazingira yako kuna problem gani na sokoni kuna ujuzi gani ambao unaweza kusaidia kuweza kutatua changamoto. That's what you do. Ndio maisha jinsi yalivyo. Sio lazima ulazimishe kutumia vyeti ambavyo vimeshindwa kukutoa kimasomaso. Usio kama huyu bwana Caleb ambaye anasema anajuta kwa sababu ameshindwa kutumia degree yake kuweza kuingiza kipato. Badala ya kujuta, alitakiwa kurudi sokoni akaangalia, je, kuna tatizo gani ambalo yeye ana passion nalo, yeye ana ujuzi ama ana maarifa kidogo, ama anapenda tu kulitatua, alafu akaenda kujifunza ka ujuzi kumsaidia kuweza kutatua hilo tatizo, kwa sababu that is the only way ambayo unaweza kutumia kuweza kuingiza kipato na kuwa mtu wa maana ama mtu wa thamani. Kwa sababu ili uweze kutatua changamoto ama ili uweze kuingiza kipato katika dunia leo, ni lazima uzalishe thamani ama uwasaidie watu kupata furaha fulani, kupata raha, ama kutoka katika changamoto fulani, ama uwasaidie kuondokana na dude fulani ambalo linawasumbua. That is the way we deliver value. Hivyo ndivyo tunavyotengeneza thamani kwenye maisha ya watu na kuingiza kipato, and not otherwise. Sisemi kwamba elimu ya msingi hii elimu ambayo ni mfumo rasmi ambao tumekuwepo tangu na tangu ni kitu kibaya, hapana. Wako watu wengi sana wanafanikiwa katika mfumo, pengine na mimi nimebenefit kwa kiwango kikubwa sana kutoka katika huo mfumo, na mpaka sasa niko hapa ni kwa sababu ya maarifa ambayo nimeyapata huko. Lakini nakiri wazi kabisa hiki ambacho nazungumza na wewe hapa, personal development ambayo nimewasaidia watu wengi, sijui kuacha addiction, sijui kujitibia, kuimprove afya, kubadilisha lifestyle, sijui mambo ya goal setting, kila kitu, sijui kubadilisha ujuzi, sijui mambo ya talent management. Hivi vitu vyote ninavyovifanya sijavisomea chuo, nimejifunza huko mtaani, na ni vitu ambavyo mimi napenda kweli kufanya, hata kama vinaingizia kipato, siingize fedha kwa muda huo, lakini ni vitu ambavyo asubuhi unaamka moyo una amani, unaenda kufanya kitu ambacho you are proud of, unakuwa very proud na kitu ambacho unakifanya. Ukiona watu ambao unawasaidia wanapiga hatua, wanabadilisha maisha, kila kitu kinakuwa vizuri kabisa kabisa kabisa. Kwa hivyo elimu hizi tulizokuwa nazo tuendelee kuzikua, tuendelee kuzisoma, tusiziache, lakini jifunze kwenda sokoni kuangalia problem na utafute ujuzi wa lazima kutatua hiyo changamoto. Upo sehemu ya kazi, upendi kazi unaoifanya, solution hiyo hiyo moja, anza kutafuta kitu sokoni, tafuta problem, jifunze ujuzi, anza kulitatua. Ukianza kuingiza kipato, ukajiridhisha kwamba inafanya kazi, achana na kazi yako, nenda kaendelee na maisha. Kwa sisi ambao kazi zetu ni kuelimisha watu na maisha yetu ya kila siku, pengine ni kama bata kumweka kwenye maji ama kuku kumweka kwenye maisha zake za kila siku. Kwa hiyo tunaendelea vizuri, kuku tunaenda kupiga kwa miguu yote. Kwa hiyo that's what we do. Kwa hiyo usije ukalalia vyeti vyako eti wewe ni msomi, eti wewe una degree, eti wewe una masters na hauingizi kipato simply because unasubiria mtu aje akupe ajira. That is wrong, na ni makosa makubwa. Hata Mwenyezi Mungu unamkosea, kwa sababu Mwenyezi Mungu alituumba sisi kama viumbe, we are creatures. Tumeumbwa tuje kuumba vitu duniani. Tumeumbwa kwa mfano Mwenyezi Mungu tuje kuwa watu wa maana duniani, kubadilisha mawazo yetu kuwa vitu vya thamani na kuhakikisha dunia inaendelea kupata value na inaendelea kuwa sehemu salama kabisa. Hii ni aina ya pili ya elimu ambayo, narudia kidogo, inakuhitaji wewe kuangalia tatizo lililopo sokoni, kutafuta kaujuzi kidogo kanakoweza kukusaidia kuweza kutatua tatizo, then unakuwa mtu wa maana kabisa na watu watakuwa na furaha kabisa kukulipa fedha ili wewe kuweza kuwa mtaalamu unayeweza kutatua hiyo changamoto. Kwa hiyo utakubaliana mimi kwamba huhitaji maelimu makubwa, huhitaji mavyeti makubwa, unachohitaji tu ni minimum viable skill to solve a problem. A minimum viable skill to solve a problem, yani ujuzi wa chini kabisa kutatua changamoto kwenye kitu chochote kile, na baadaye sasa utaanza kuimprove kadri siku zinavyoenda, kadri mahitaji yanavyojitokeza. Usijiue pata elimu kubwa alafu ije kutese kushindwa kuibadili kuwa pesa, kwa sababu option mbili zote unazo na nimezieleza kwa kina. Kwa hiyo ni maamuzi yako uweze kwenda vipi. Kwa hiyo popote pale ulipo, upo kazini, upo chuoni, upo wapi, elimu ya pili unaweza kuifanya muda wowote ule, uwe chuo, uwe kazini, uwe nyumbani. It's a principle ambayo imewatoa watu wengi, inaendelea kutoa watu wengi, na njia hiyo tunaitumia kuweza kuwasaidia watu wengi zaidi kuweza kubadilisha maisha Yao. Kwa hivyo ndivyo maisha yanavyofanya kazi. Kuingiza kipato lazima utoe thamani. Ni kama hii thamani niliyoshika mkononi, ili uweze kuinunua itabidi utoe some amount na mtu atakupa hii, ama utataka kwenda kununua kitu chochote kile, ama hii laptop unataka kwenda kuinunua, utatoa fedha, utapata, kuna badilishana thamani. Kwa hiyo na wewe ili uweze kuingiza kipato, ndio principle yenyewe, lazima una kitu cha kuuza, na kama hauna kitu, nenda sokoni, tafuta problem, uza. Nairudia hii ili ikae kichwani, kwa sababu ni moja ya kitu ambacho unakirudia rudia sana. Pengine the more we repeat ndivyo inavyokaa kichwani, na ndio unaweza kuanza kuamini, kwa sababu moja shida kubwa ni watu kuweza kuamini. Kwa hiyo hii aina ya pili ya elimu ambayo nimekuambia, huhitaji kabisa kuwa na vyeti vya elimu ya juu, huhitaji kuwa na elimu kubwa sana, huhitaji kuwa na connections nyingi, huhitaji kuwa na uzoefu. You don't need those things. Unachohitaji ni kaujuzi kadogo katika kusaidia kutatua changamoto ambayo wewe umeamua kudili nayo. Ndicho kitu pekee ambacho unakihitaji. Let's say kwa mfano umeangalia sokoni ukagundua watu wana shida labda ya kukosa usingizi. Ukaangalia ukaona kabisa hii ni kitu ambacho unaweza kuwasaidia watu, ukabadilisha maisha na wewe kuweza kuingiza kipato. Unaenda zako mtandaoni, Google, YouTube, Skillshare, Udemy, Coursera na kwingineko. Jifunze mbinu zitakazokusaidia kuweza kuwasaidia watu kuweza kupata usingizi. Simple. Sasa tuseme umeingia YouTube ukakutana na video ya labda masterclass ya saa moja, ukajifunza mbinu ya kumsaidia mtu kupata usingizi, ukaenda kumshauri huyo mtu akakwambia kweli after a week niko sawa, nasinzia vizuri. Utajisikiaje? Unahitaji mtu aje akupe certificate kwamba sasa hiki cheti chako, hiki ni cheti kwamba wewe ni mtaalamu sasa wa usingizi, ama wewe ni degree holder wa usingizi, mpaka watu wakwambie hivyo ndio uweze kuwasaidia kutatua changamoto. Na hapa ndipo watu wengi wanapopoteza maana ama mantiki ya kujenga ama kuzalisha thamani na kuweza kuingiza kipato. Huhitaji mtu akwambie unaweza, huhitaji mtu akwambie akupe ithibati. Kitu umejifunza kinaweza kuleta value kwenye maisha ya watu. Kwa nini usizalishe thamani, uza, endelea na maisha yako? Kwa sababu that's the only way. Hamna njia tofauti na hapo. Pengine kwenye hii video inawezekana nikawa kama nakuwa mkali mkali hivi, ni kwa sababu tu hivi vitu tunavizungumza sana na huwa ni kama ngumu sana watu kuweza kuelewa na kuamini, lakini ndio njia pekee. Sasa kama una degree yako umekaa nyumbani haikusaidii na hauna option ya kufanya, kwa nini usiende sokoni, tafuta problem, njoo tukusaidie kuweza kujifunza ujuzi chap chap na kuweza kukua, kuleta solution kwenye maisha ya watu. That's what we do. Baada tu ya kukaa unalalamika lalamika, oh najuta najuta, oh najuta najuta, utajuta mpaka lini? Una wazazi, una ndugu, unatakiwa kuwa na familia na watu wakutegemee. Utajuta mpaka lini? Kwa sababu moja ya kitu ambacho wanadamu watu tunafeli sana ni kuamini kwamba matatizo uliokuwa nayo yamesababishwa na watu wengine. Kwa sasa unaweza kuanza kulaumu wazazi kukusomesha chuo, unaweza kuanza kulaumu walimu waliokusomesha, unaweza kuanza kulaumu TCU kwa sababu walikupangia hiyo degree. Unatakiwa uown changamoto zako zote bila kujali nani alisababisha. Chukua kila kitu ambacho kimetokea kwenye maisha yako na useme kwamba wewe ndio sababu ya hivyo vitu vyote, na uwe responsible kuchukua hatua ya kubadilisha. Tofauti na hapo utakuwa victim, na ukiwa victim unakuwa ni powerless, unakuwa hauna power, unakuwa hauna control na maisha yako. Ili uweze kuwa na control na kuweza kubadilisha maisha yako, lazima uwe responsible. Lazima useme kwamba mimi sio victim na niko tayari kubadilisha maisha yangu kwa sababu I have the power, I have the control, I have the abilities to do that. Na hiyo itakusaidia sana kuweza kwenda mbali. Lakini ukiwa unalalamika lalamika tu, sijui najuta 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 najuta, utaendelea kuwa powerless, utaendelea kuwa victim na hakuna mtu atakuja kukutoa shimoni kwa sababu wewe ndio umechagua hayo maisha. Sasa pengine utaniuliza, Milambo, nawezaje kujifunza huu ujuzi kiduchu ili kuweza kutatua changamoto? The minimum viable skill to solve a problem. Unahitaji kutumia nguvu, nimeshakwambia vitu vingi sana. Ni wewe kuenda kutafuta tatizo lilipo na kutafuta ujuzi kidogo wa kuweza kujifunza. Ziko site nyingi, nimeshazitaja nyingi sana, lakini one of the best ambayo narudia mara kwa mara ni YouTube. Unahitaji kutumia nguvu nyingi sana kwa sababu ni simple kama hivyo. Jambo la msingi tu ambalo unatakiwa kuhakikisha ni kujifunza ujuzi na uwe ni mtu wa kupenda kujifunza kila siku, kusoma vitabu, kujiimprove mindset, sababu watu wengi tunafeli kwenye mindset tu, na hicho ndio kinachotufelisha sana. Sasa kama bado unasumbuka sana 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 na kujifunza ujuzi maalum ambao utakusaidia kuweza kutatua changamoto yote ile sokoni, baada ya kuwa umeitizama, mimi nimekuandikia kitabu maalum kabisa ambacho kinaitwa Wewe ni Mgodi.
Tazama hapa unaweza kuona Wewe ni Mgodi. Ukitazama hapa, hiki ni kitabu chetu cha Wewe ni Mgodi, sayansi ya kubadili akili, ujuzi, maarifa na kipaji kuwa pesa. Sayansi ya kubadili akili, ujuzi, maarifa na kipaji kuwa pesa. Kwa nini niliita hiki kitabu Wewe ni Mgodi? Kila mwanadamu aliyeko hapa duniani ana DNA yake peke yake. Hakuna watu wawili ambao wamewahi kufanana 100% DNA zao. Hata alama zetu za vidole za mikononi, ndio maana tunaweka madole gumba, yanatofautiana. Kila mtu ni kopi yake yeye mwenyewe. Na hiyo ndio maana ya Wewe ni Mgodi. Maana yake ndani yako Mwenyezi Mungu ameweka kitu ambacho hakipo kwa watu wote, mabilioni ya watu wote walioko duniani. Hicho kitu kiko ndani yako peke yako. Na hiyo ndio maana ya Wewe ni Mgodi. Na kwenye kitabu hiki kazi yetu ni moja tu, kukusaidia wewe kuweza kutoa hizo dhahabu ambazo ziko ndani, kukusaidia wewe kuweza kutoa hizo talanta ambazo Mwenyezi Mungu amekupa lakini umezikalia, kukusaidia wewe kuweza kuona ndani yako pale ambapo huwezi kuona. Kwa hiyo hiki ni kitabu ambacho kitakufikirisha, kitakufumbua akili na kitakusaidia kuweza kuchakata ujuzi wako, maarifa yako, taarifa zako, zawadi zako, talanta, vitu vyote ambavyo uko navyo kwenye maisha yako, na kuangalia the best way possible unaweza kuzifanya kuwa bidhaa za taarifa ama bidhaa za kushikika na kwenda sokoni kujenga mamlaka, kujenga brandi na watu wakakuamini na kuja kununua hizo bidhaa zako, kwa sababu huhitaji kibali ama huhitaji mtu yote ambaye akwambie unaweza. Ukisoma hiki kitabu kitakupitisha kwenye framework A to Z, namna ya wewe mwenyewe kuweza kujifikirisha, kuweza kutoa talanta zako, kuweza kujua uwezo wako wa ndani, kuweza kujua vitu vyako ambavyo unaviweza kwa kiwango kikubwa, na kuanza kujifunza ujuzi na hatimaye kuweza kuingiza fedha. Kwa hiyo hiki ni kitabu ambacho mimi nasema ni miongoni mwa vitabu ambavyo mimi natamani ningeweza kukisoma kabla sijaenda chuo. Pengine ningesoma kitabu hiki kabla sijaenda chuo, kingenibadilisha sana maisha yangu na ningekuwa ni mtu wa tofauti sana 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 sana. It's one of the books ambazo natamani ningesoma miaka 10 iliyopita, miaka 20 huko nyuma, kwa sababu kingenipa mawanda mapana ya namna ya kuweza kuyaendea maisha. Wewe kijana unayetazama sasa hivi, hiki ni kitabu ambacho nimekuandikia na kitaenda kubadilisha maisha yako. Watu wameshakisoma hiki within 3 days, within 7 days. Ushuhuda ni mkubwa namna ambavyo kinafungua akili ya dunia inavyofanya kazi na namna ambavyo wewe umekaria dhahabu zako. Kwa hiyo kitabu nakitoa kwa watu 50 tu kwa mwaka huu 2024. Watu 50 peke yake. Na mpaka sasa zaidi ya watu 20 wameshakichukua kitabu hiki, na hivi tunavyozungumza kuna nafasi zinazidi kuwa chache sana na muda unazidi kwenda ukingoni, kwa sababu nimekitoa kwa muda maalum na tunatafuta watu 50 tu. Wakishajaa hawa watu 50 wa kwanza, tunafunga mlango na tunaenda kufanya masterclass. Watu 50 ambao watachukua kitabu hiki nitaenda kuwafanyia darasa la masterclass more than 2 hours, tukijadili hiki kitabu, lakini pia nikiwapitisha katika framework nzima ya kupata wazo la biashara, namna ya kuzalisha thamani, namna ya kwenda sokoni kuangalia problem, kuzalisha thamani, namna ya kutengeneza bidhaa, namna ya kutengeneza content, namna ya kujibrandi, namna ya kuconnect na watu. Vitu vyote tutavijadili ili kuweza kujua framework nzima, kuanzia kupata tatizo, kujifunza ujuzi na hilo wazo lako la biashara, kuwa mtu wa thamani, kutengeneza content na kujibrandi mtandaoni, kujenga mamlaka, watu wakupende, wakuheshimu, waje wanunue, na namna ya kutengeneza bidhaa ambazo watu watapenda kuzinunua na zitaenda kuwa msaada kwenye maisha ya watu. Hiki ndicho kitabu ambacho kitakupitisha kwenye framework, na masterclass itakuwa tunaangazia kitabu, lakini tutakuwa tunaenda deep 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 zaidi na kuangalia mifano ya washiriki hao 50 watakaokuwa kwenye hiyo masterclass. Lakini pia ukinunua kitabu hiki utapata bonus zaidi ya 15 zenye thamani ya zaidi ya shilingi 800,000 za Kitanzania, na hizi zote utazipata bure kabisa kama utanunua kitabu chako hiki mapema na kuwa miongoni mwa watu 50. Kwa hivyo ili kuweza kuwa mmoja wa watu hao na kuwa kwenye siti ya mbele kabisa kwenye masterclass yetu, nimekuwekea link kwenye description. Nenda sasa wai kitabu chako na wai kujipatia siti ya kwenye masterclass. Kumbuke kitabu hiki kiko katika mfumo wa soft copy. Tukutane kwenye masterclass. Ninaamini tutakutana na tutaenda kubadilisha maisha yako. Chao.